Pokea na heshima, Roho wa Bwana, pokea sifa milele.
Pokea, pokea sifa, pokea sifa Roho Mungu, pokea sifa milele.
Mashujaa wa imani wanasema muda usingetosha, nafasi isingetosha.
Yes.
Kitu itamani tuendelee, tuitamani tumpe sifa Roho wa Bwana. Haleluya,
Ndio.
asante Bwana.
Asante Roho Mtakatifu.
Naweza ukachukua nafasi yako kaka.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Uishi miaka mingi, uishi miaka mingi. Wasiotaka kuishi miaka mingi waniazime miaka yao ili mimi niishi siku nyingi. Haleluya. Uishi miaka mingi. Hey, haleluya. Sasa amesimama mtume na nabii, nataka mshangilie. Sawa jamani? Uishi miaka mingi. Haleluya, haleluya. Niukaribishe kwenye ibada hii ya baraka ambayo Bwana ametujalia kuipata. Jina la Bwana libarikiwe. Kabla tujaendelea, nichukue nafasi kumshukuru Bwana Yesu ambaye kwa neema yake ametupa wakati huu niwepo hapa, lakini pia wewe uwepo. Amen. Nimshukuru pia Baba Askofu, Askofu Pius Peter Byamungu kwa kunikaribisha na kunipa heshima kusimama katika madhabahu hii. Haleluya. Mungu ambariki. Nimshukuru pia Mchungaji Sofia kwa kutoa kibali, kwa sababu kama asingetoa kibali ana ushawishi mkubwa kwa Baba. Haleluya. Mungu awabariki sana, asante kwa kutuheshimu. Amen. Amen. Tunashukuru sana. Lakini pia ya viongozi mnaoshirikiana na watumishi wa Mungu, Mungu awabariki. Kazi kama inaenda hivi, ina maana viongozi mnajitambua. Mungu awabariki sana. Amen. Nimebarikiwa na mipango ya maendeleo inayoendelea hapa. Mungu awabariki. Asante kwa kushikamana na mtumishi wa Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa majina ni mtume na nabii Askofu Gaston Angel Thadeo. Nimekuwepo hapa tangu Ijumaa. Kwa wale ambao wamekuwepo nafikiri wameshanizoea. Haleluya. Nimeoa, nina mke mmoja mzuri, anaweza akasogea hapa pia wasalimie. Na Bwana ametujalia watoto wanne. Haleluya. Uzuri nimekuja naye, siandiki mate. Haleluya. Anaweza kuwasalimia pia.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Amina, tunawapenda sana. Mbarikiwe sana. Kwa kweli napenda kumshukuru baba na mama, asante. Kwa kweli tumekula, tumefurahi, tumelala vizuri. Mbarikiwe sana. Amen. Mbarikiwe kanisa pia. Amina. Mbarikiwe sana. Mapokezi yani yalikuwa mazuri sana. Amen. Mbarikiwe sana. Basi kwa majina anaitwa Jacinta Gaston. Mbarikiwe na Bwana.
Asante, barikiwa. Haleluya. Mwaka kesho mwezi wa 6 tarehe 16 tutafikisha miaka 20 ya ndoa. Haleluya. Amani iwe kwako. Amani iwe kwako. Baada ya maneno hayo, utambulisho umekamilika. Mimi huwa sina maneno mengi. Maneno mengi yanakuja nikianza kuhubiri. Na huwa sijui kutoa shukrani sana. Lakini pokee Baba Askofu, pokee shukrani zetu. Huwa sijui kutoa shukrani sana. Wanaongea tu kidogo basi. Sina namna ya kushukuru, lakini tunasema asante. Amen. Asante. Tunatokea Nkwenda ndiko tuliko kihuduma. Amen. Baba Askofu ni rafiki yangu miaka mingi sasa imepita, tangu mwaka 2008 kitu kama hicho tumefahamiana. Haleluya. Ameona ni vema majira haya niwepo hapa, na mimi ikabidi niwepo. Lakini pia nimemheshimiwa, sio mwepesi wa kuacha madhabahu yangu kwenda kwa madhabahu za wengine. Hata mtu akinikaribisha huwa naangalia amenikaribisha kweli au anatania. Kama nikigundua anatania tania, siendi. I have a lot of activities to perform in my church. Yaani na kazi nyingi za kufanya kanisani kwangu. Alivyoniheshimu na mimi nimemheshimu nikaja. Kwa sababu hiyo tunaheshimiana. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Nisisahau hili, lakini pia niwapongeze wale wote mliosimama na baba askofu wakati alipokuwa amepata ajali na mama askofu. Niwapongeze sana. Nasema tena niwapongeze wote mliosimama na baba askofu na mama askofu wakati walipopata ajali. Nyinyi ni watu wenye akili sana. Shetani alikuwa anatafuta kuiua kazi ya hapa. Umenipata vizuri? Alikuwa anatafuta kuiua kazi, hata hivyo hakufanikiwa kwa sababu bado ana kazi na watumishi wake. Bwana asifiwe. Mungu asifiwe. Ninajua maneno mengi yaliinuka kwa sababu wanadamu wameumbiwa maneno na wanaongea wasioyajua. Haleluya. Wanaongea wasiofanyaje? Wasioyajua. Mtu mmoja mpumbavu alinituma ujumbe wa kipumbavu. Akaniambia mwambie askofu fulani kwamba Mungu amempiga kiboko kwa sababu askofu fulani alifiwa na mke wake. Kamwambia mimi siwezi kupeleka ujumbe wa kipumbavu wa hivyo, kwa sababu ni mpumbavu na umenipa ujumbe wa kipumbavu na siwezi kupeleka ujumbe wa kipumbavu. Nikipeleka ujumbe wa kipumbavu nitakuwa mpumbavu kama wewe ulivyo mpumbavu. Haleluya. Haleluya. Tuna Wapentekoste wengi au wapendwa wengi ambao hata Biblia hawasomi. Lakini ukisoma Biblia mambo haya hayatakusumbua, utaelewa vizuri na mambo yatakaa sawa. Haleluya. Ayubu alikuwa hajamtenda Mungu dhambi hata hii hata moja, lakini yaliyompata mnayasikia na mnayafahamu na mnayasoma. Hata hivyo alisimama tena Ayubu. Ninaamini haya ni majira makubwa ya baba askofu kupasua miamba. Yes. Yaani haya ndio majira ya kupasua nini? Miamba. Na wale mnaosimama naye basi mtakula keki pamoja. Mungu asifiwe. Unajua baba askofu, nikwambie kitu kimoja. Wale watu ambao umekuwa nao tangu kanisa likiwa kule, sawa, unao mpaka leo, wako na wewe kwenye jaribu, waendelea kuwa na wewe. Siku utakapobarikiwa usiwasahau. Siku utakapopasua usiwasahau. Kwa sababu kuna wakati utamiliki magari 10 unampa moja. Amen. Yaani unatoa ofa ya magari na wewe unatembea magari. Haleluya! Wangapi wanaamini kwamba baba askofu siku moja atamiliki magari 10 na kuendelea? Sema mtume wa fedha. Sema mtume wa fedha. Sasa hilo halijanileta.
Ila nikiongea kanisani kwangu kwamba mimi ni mtume wa fedha, sihitaji kueleza mengi, kwa sababu najua mimi ni mtume wa fedha. If I command money for you today, you will get it. Nikiamuru pesa kwa ajili yako leo utaipata leo. Kwa hiyo wale watu walionizoea wananiita mtume wa fedha. Haleluya. Ila siamuru hivi hivi mpaka Roho wa Bwana anielekeze. Sio tu naamuru amuru, hapana. Haleluya. Haleluya. Sio tu naamuru amuru, hapana. Roho Mtakatifu akinielekeza niamuru pesa kwako, utaipata leo au ndani ya siku mbili tatu. Aidha kwa kuiokota au kwa kulipwa madeni yaliyoshindikana au kwa kuunganishwa kwenye biashara ambayo hujawahi kuifanya upige hela. Kila kitu kinawezekana. Haleluya. Haleluya. Hiyo nimeisema leo, nilikuwa sijaisema tangu nifike. Mama moja niliamuru fedha, nilikuwa nimealika kanisa moja lije kututembelea tawi. Nikasema leo utapata pesa. Sasa akajiuliza, huyu mtume wa pesa anasema nini? Mimi hapa nina 5,000. Na hapa wako wanasema tutegemeze. Naenda kuitegemeza, natembea kwa mguu kutoka kwenda kurudi Kakanja. Sina biashara nafanya. Pesa itatoka wapi? Tena mwingine akamwambia utapata pesa hata kwa kuiokota. Alipotoka, kabla hajatoka ndani ya mji wa kwenda, aliokota fedha. Sasa mwingine huyo akaondoka akaenda nyumbani, akafika. Alikuwa kuna mtu anamdai 20,000 miaka mingi, akampigia simu jioni, akasema kuna hela yako 20,000 hapa, akamletea, akafikiri ni hivyo. Ndani ya siku mbili mtu mmoja wa kwao huko Mabila Mabila akampigia simu, akamwambia halo, ninahitaji simu fulani. Huyo akamwambia simu. Akajiuliza, mimi siuzi simu, huyo ananiuliza simu, ana maana gani? Sasa zipo huku Nkwenda wanaziuza 380,000. Huyo akamtumia 380,000 na hela ya kutolea, ninunulie hiyo simu. Alafu jamaa akaipata kwa 160,000 kwa mtu. Alipiga shingapi? Alipiga shingapi? Wana mahesabu hawako hapa. Alipiga shingapi? 380 toa 160. 120 ndani ya siku mbili. Tangu hapo akaamini kwamba mimi ni mtume wa fedha. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Sasa hajanileta, ngoja twende kwa kile kimenileta. Simejitambulisha tayari? Yes. Sasa kwa wale wa jana, sijui nilikumbuka, sijui nilisahau, na mimi sikumbuki. Lakini tulikuwa na somo linasema zijue siri na baraka ndani ya mzazi wako na hakikisha unazipata. Narudia, zijue siri na baraka ndani ya mzazi wako na hakikisha unazipata. Sawa eh? Sawa? Zijue siri na baraka ndani ya mzazi wako na hakikisha unazipata. Sasa leo naona kuna watu wengi, yani kiasi kwamba leo walimu wangu ni mgumu sana. Kwa sababu walimu wangu ulianza Ijumaa, ukaja jana, leo nilitakiwa nipige rangi. Hawakuwepo, ila leo wapo. Hawa watu na wafundishaji, usijali, mimi ni mwalimu, nipigie makofi. Haleluya. Haleluya. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Tulioanza pamoja, sijui mimi ni mwalimu au unadanganya? Sidanganyi. Tuanza pamoja, onyeshe mkono.
Mchungaji wa hapana, watasema unanipendelea. Mzee wa kanisa pale, mimi ni mwalimu kweli? Ni mwalimu? Ya, Mungu hakunidanganya. Sasa kwa sababu kuna watu wengi ambao hatujaanza pamoja, ninaomba nichukue andiko moja angalau la nyuma, sijui I say, Mungu nisaidie. Yes, la nyuma au mawili, au tutakimbia huku mbele. Tusome Kumbukumbu la Torati sura ya 5 mstari wa 16, ni andiko la nyuma, tulishasoma kabisa. Naweza kupitia kuhesabia maandiko tuliyopitia. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, andiko tulilopewa na Roho Mtakatifu. Sijui 12, tulishasoma maandiko mengi. Yaani chukue moja. Kumbukumbu la Torati sura ya 5 mstari wa 16, mtu mmoja anaweza akasoma ili tuende haraka. Sio upate kuishi siku nyingi, hapana. Siku zako za kuishi zipate kuzidi. Kama ulikuwa umepewa kuishi, hayo sasa ni mahesabu. Nitatumia miaka, sitatumia siku. Kwa hiyo nikaanza kutumia siku, sitahesabu siku maelfu mengi sana. Kama ulikuwa umepangiwa kuishi miaka 80, miaka 60, unapoijua siri hii ya kumheshimu baba yako na mama yako, hautaishi tena miaka 60. Maana yake maisha yako yatarefushwa, siku zako zitarefushwa, siku zako zitaongezeka. Kila mtu ana siku za kuishi duniani. Haleluya! Kila mtu ana siku za kuishi duniani, na hizo siku zikiisha, kila mtu atatoka wapi? Duniani. Unataka kuishi siku nyingi, miaka mingi, lazima ujue kanuni hii ya kumheshimu baba yako na kumheshimu mama yako. Umenipata vizuri? Lakini ujue siri za kufanya na mambo ya kufanya ili uweze kuongezewa miaka ya kuishi. Kwa wale nilioanza nao niliwaambia kuna vitu ambavyo Mungu alishaweka kwenye mpangilio, kwa Mungu havipo, hata ukivitafuta hana. Kuna mtu hajanielewa. Kuna vitu ukivitafuta kwa Mungu hana, alishaviweka katika mpangilio. Uwe ni mtu wa Mungu, unayemcha Mungu, unayempenda Mungu, unayenena kwa lugha, uliyeokoka vizuri, ukikosea hiyo kanuni huvipati, kwa sababu Mungu hana, alishaviweka kwenye system, alishaviweka kwenye mpangilio fulani. Ngoja niulize swali. Amen. Binti mmoja ambaye hajaolewa asimame. Ubarikiwe. Ndio tulienda wote kule. Sawa. Sasa leo niambie ni kununulie soda, sio? Sawa? Anajua kwa nini nitamnunulia soda. Mungu asifiwe. Sasa wewe binti, kama unataka kuzaa mtoto lazima uolewe. Hata ukifunga siku 80 kavu unaomba mtoto hutampata, kwa sababu system ya kupata mtoto lazima uolewe. Ni system tayari Mungu alishaiweka. Utakuwa ni mpumbavu na mjinga, unaomba mtoto wakati hutaki kuolewa. Ndio maana mimi nakuwa makini, mwanamke unaomba apate mimba, apate mtoto wakati hana mume. Sina muda wa kupoteza kuomba maombi ya kipumbavu bila kujihakikishia kwamba huyu mtu anayetaka nimwombee apate mtoto, apate mimba, kama ana mume au hana. Kwa hiyo ni system tayari, unaweza ukaubarikiwe. Ni system tayari Mungu alishaiweka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo binadamu tunaumba kwa niaba ya Mungu. Sema amina. Sio kama kuna mtu amenielewa. Awe mganga wa kienyeji akioa anaumba. Jambaza akioa anaumba. Mchawi akiolewa akaoa anaumba. Sema amina. Sema amina.
Unaomba mtoto na hutaki kuoa au kuolewa, hautapata mtoto kamwe. Kwa sababu ule utaratibu Mungu alishauweka kwenye mfumo, alishauweka kwenye system fulani, lazima uifuate system hiyo. Sasa ndio hili nasema kwamba unataka kuishi maisha marefu, lazima ufate mfumo wa kuishi maisha marefu. Unataka kuishi maisha ya nyongeza, lazima ufate mfumo wa kuishi maisha ya nyongeza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mfumo mmojawapo, umuheshimu baba yako na umuheshimu mama yako. Amen. Uliyetusomea soma tena hilo andiko. Leo nitasoma hilo moja, nisoma mengi tu, waliokuwepo wanajua.
Waheshimu baba yako na mama yako
Waheshimu baba yako na mama yako kama Bwana Mungu wako alivyokuamuru.
kama Bwana Mungu wako alivyokuamuru.
Sio alivyosema, no, kama alivyokuamuru. As Lord your God commanded you. Haleluya.
Amen.
Kama Bwana Mungu wako alivyokuamuru.
Amen.
Ameamuru baba aheshimiwe, ameamuru mama aheshimiwe. Ukishamheshimu baba ukamheshimu mama, siku zako za kuishi zinarefushwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sio tu zinarefushwa, bali unapata baraka, unapata heri, unafanikiwa.
Amen.
Kuna wimbi kubwa la kizazi cha leo hakina heshima tena kwa baba, hakina heshima kwa mama. Na kwa bahati mbaya sana, wamama wameshiriki kuwaua watoto wao mapema. Mama anapoolewa akazaa watoto wa kiume, basi anashirikiana na watoto kumdharau baba, kumpiga baba. Wababa leo wanakufa mapema. Kama we mwanamke unashiriki kumuua mume wako mapema kwa kumtesa pamoja na watoto wako wa kiume, na watoto wako watateswa nao watakufa mapema, kwa sababu hawana baraka za baba. Biblia imeelekeza mtu wa kwanza kuheshimiwa ni baba, sio mama. Anaanza baba, anafuata mama. Bwana atusaidie. Kasome Biblia yako, mimi nakueleza Biblia inavyosema. Na mimi sio mtu wa kufuata mikumbo. Ninatamani watokee vijana nao waimbe baba baba baba, uwezo wa kukulipa sina. Unakaa pale kijiweni unapigwa jua, unatafuta karo za watoto baba. Nataka watokee waimbaji waimbe. Haleluya, haleluya. Baba baba baba, unaenda migodini, unaingia mashimoni, unabeba hatari za kupigwa na vifusi baba. Kuishi miaka mingi, wapate kuishi miaka ya nyongeza, wapate kufanikiwa duniani.
Amen. Amen.
Wakati nasoma sekondari tulikuwa na mada fulani, sijui kama sasa hivi ipo, nishaisahau maana miaka ni mingi. Ilikuwa inasema hivi, everybody in this world is a child, but not everybody who is a father or a mother. Yaani kila mtu katika dunia hii ni mtoto. Nimeona bibi fulani ana mvi mahali, nimemuona, sijui ameenda wapi, lakini atakuwepo. Lakini akija baba yake, we mtoto, abe baba, anakimbia. Akija mama, we mtoto, abe mama. Kila mtu duniani ni mtoto, ana mzazi, ana baba, ana mama. Kwa hiyo nikasema, kama uliwahi kukosana na baba mzazi, nenda uyatengeneze. Kama mama yako alikwambia, unajua baba yako alinitesa, alinitelekeza, tumchukie, nilikulea peke yangu. Kama utamsikiliza, unatafuta kufa mapema. Kuna mtu ananisikia? Kuna mtu ananisikia? Neno la Mungu halitatanguka.
Tayari kusamehe, hauko tayari kusamehe, neno la Bwana litakuwa pale pale. Kama baba alitenda hayo, msamehe, ni baba. Na we mtoto usiingie kwenye ugomvi wa wazazi wako, acha wagombane, ni ya kwao, wayamalize wao, we ukae salama. Kaa pembeni, tazama kwa macho. Nyewe wa mama, msiwaingize watoto kwenye ugomvi. Uliyatafuta mwenyewe, yastahimili mwenyewe, yabebe mwenyewe, yamalize mwenyewe, mshirikishe Mungu au njoo kwa baba wa kiroho upate ushauri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika andiko ambalo sitalisoma kwa sababu tunajaribu kurudi chini niendelee. Tulisoma andiko linasema, we mtoto mwanangu, sikiliza mafundisho ya baba yako na usikilize sheria za mama yako, kwa sababu hayo ukiyafuata ni kilemba cha neema kichwani pako. Nilizungumza nini maana ya neema? Waliokuwepo walinielewa. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini tukaiuliza Biblia, je, kuna baba wa kiroho? Kwa sababu tulianza na baba wa nini? Wa kimwili, ambaye lazima muheshimu. Lakini pia Biblia ikatueleza kuna baba wa kiroho hali kadhalika. Na Biblia inasema tuna walimu wengi, lakini baba inabidi awe mmoja. Bishop, samahani, kuna watu wengi wamekuja leo na ninaona nikiendelea mbele hawatanielewa. Bora niguse maneno matatu angalau alafu niende mbele kwa leo. Sema amina. Sema amina. Naomba tusome Wakorinto wa kwanza sura ya 4 mstari wa 14 na wa 15. Hapa angalau nitakuwa na base nzuri ya kusogea mbele. Wakorinto wa kwanza sura ya 4 mstari wa 14 hadi wa 15.
Nasoma kwa msaada wa Bwana.
Ndio.
Wakorinto wa kwanza sura ya 4 mstari wa 14.
Ndio.
Siandikii hayo ili kuwatahayarisha, bali kuwaonya kama watoto ni wapendao.
Kuwaonya kama watoto ni wapendao.
Amen.
Ndio.
15. Kwa kuwa ijapokuwa mna walimu 10,000
Ndio. Ijapokuwa mna walimu 10,000 katika Kristo,
katika Kristo, walakini hamna baba wengi,
walakini hamna baba wengi.
Maana mimi ndimi niliyewazaa katika Kristo Yesu.
Maana mimi ndimi niliyewazaa katika Kristo Katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tatizo kubwa linalotesa kanisa la sasa, watu wana baba wengi. Haijawahi kutokea katika dunia hii mtu mmoja akazaliwa na baba 10 au baba wawili. Baba ni mmoja, mama ni mmoja. Haleluya. Haleluya. Mambo ya mwilini yanatumika kutusaidia kujua mambo ya rohoni. Leo hii kuna uharibifu mkubwa, hasa mitandao hii ya kijamii. Watu wengine viongozi wao wa kiroho wako kwenye mitandao ya kijamii. Hapo ndipo hatari ya kanisa ilipofika. Wanafundisha mafundisho ya uharibifu, watu wameharibika. Nataka niwashauri wanangu, unapojifunza mambo kwa watu wengine uwe makini.
Amen.
Walimu ni wengi ila baba ni mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Na baba yetu hapa ni Pius Peter Byamungu, sio mwingine.
Kweli.
Amina.
Amen.
Huyu ndiye baba yetu, tumsikilize huyu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini nitoe andiko la tatu angalau kwa uchache, ndio mtanielewa wengine mliokuja leo. Ninakuwa na mashaka nikienda mbele nitakuacha hoi. Kitabu cha Waebrania sura ya 13 mstari wa 17. Hapana, tuanze na Waebrania sura ya 12 mstari wa 5 hadi wa 9. Waebrania sura ya 12 mstari wa 5 hadi wa 9.
Nasoma kwa msaada wa Bwana.
Ndiyo.
Ibrania 12:5
Ndiyo, mpaka 9.
Mpaka 9.
Ndiyo.
Neno Bwana linasema, Tena Mmeyasahau yale maonyo
Linasemaje? Mmeyasahau yale maonyo.
yasemayo nanyi kama kusema na wana, mwanangu, usiadharau marudia ya Bwana,
Ndiyo. Mwanangu, usiadharau marudia ya Bwana,
wala usizimie moyo
wala usizimie moyo. Mwanangu, usizimie moyo. Bwana akikuonya usizimie moyo. Ndio twende.
ukikemewa naye. Maana yeye ambaye Bwana ampenda
Maana yeye ambaye Bwana ampenda humrudi,
humrudi, naye humpiga kila mwana amkubalie.
naye humpiga kila mwana amkubalie.
7.
7.
Ni kwa ajili ya kurudiwa mwastahimili.
Ni kwa ajili ya kurudiwa mwastahimili.
Mungu awatendea kama wana,
Mungu awatendea kama wana.
kama wana.
Ndiyo.
Maana ni mwana yupi asiyerudiwa na babaye?
Ni mwana yupi asiyerudiwa na babaye?
Basi kama mkiwa hamna kurudiwa, ambapo ni fungu la wote,
Basi kama mkiwa hamna kurudiwa, ambalo ni fungu la wote,
ndipo mmekuwa wana wa haramu
ndipo mmekuwa wana wa haramu,
ninyi, wala si wana wa halali.
wala si wana wa halali.
Mstari wa 9 na mwisho.
Ndiyo.
Na pamoja na hayo tulikuwa na baba zetu wawili wa mwili walioturudi,
Na pamoja na hayo tulikuwa na baba zetu wa mwili, waliotupiga, waliotuchapa, waliotuonya, walioturudi, tulikuwa nao. Nani subiri, nani hajawahi kuwa na baba wa mwili?
nasi
Kila mtu amewahi kuwa naye.
ndiyo.
Hata kama katangulia mbele ya haki, uliwahi kuwa na baba, si ndio? Si ndio? Si ndio?
Amen.
Na wengine bado tuna baba. Mimi bado nina baba, bado nina mama. Bwana asifiwe. Mpigie makofi Bwana Yesu.
Amen.
Kwa sababu Bwana Yesu alitaka kumchukua mwaka 2016, nikamwambia mimi sijawa tayari kuzika baba.
Kwa kweli.
Kama mimi sijawa tayari kuzika nani? Nikamwombea miaka 10. Ila baada ya kukomaa zaidi na mimi nikaongeza 10 ya kwangu. Nilimwombea miaka 10 kwa Mungu na mimi nikaongeza 10 ya kwangu.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Sasa hayo mambo yamekupita ufahamu, anaongezaje? Mimi najua. Kwa sababu mimi ni mtenda kazi pamoja na Mungu.
Amen.
Semeni amina.
Amen.
Semeni amina.
Amen.
Semeni amina.
Amen.
Bado ninao. 2016 mpaka leo miaka 10 imefika. Si ndio?
Amen.
Hapana, niliomba miaka 20, niliomba miaka 20, sio 10. Niliomba miaka 20. Nimekumbuka. Sasa na mimi nimeongeza 10 ya kwangu.
That.
Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Tukihesabu 20 niliyomuomba Mungu, nikahesabu 10 niliyoongeza na mimi, inakuwa miaka 30. Kwa hiyo mzee wangu ataondoka duniani akiwa na miaka angalau 88. Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Na usinishangae, ndivyo nilivyo. Ni mwana yupi asiyerudiwa na baba? Hata ninyi mlikuwa na baba wa mwili ambao waliwarudi, ambao waliwachapa. We binti, naomba uje huko. Naomba uje. Wewe tuliokuwa pamoja kule. Leo nitakupa soda. Wewe nitampa soda, msijiulize kwa nini. Bwana asifiwe. Ehe. Soma.
Nasi tukawastahi.
Nasi tukawastahi, ila kabla hatujaendelea, una baba?
Hapana.
Una mama?
Ndiyo.
Ila baba ulimuona?
Ndiyo.
Ulimuona? Amekufa ukiwa mtu mzima? Ukiwa na miaka mingapi?
18.
18. Inatosha, huyu naweza nikafundisha naye, tuendelee. Kaa tu hapo.
Nasi tukawastahi.
Nasi tukawastahi.
Basi si afadhali sana kujitia chini ya Baba wa roho zetu?
Basi si afadhali sana kujiitia chini ya baba wa roho zetu? Kila mtu aseme basi si ni afadhali tujiitie chini ya baba wa roho zetu
Basi si ni afadhali tujitie chini na kuishi?
ili tuishi? Hawa baba wa roho zetu wana maisha pia. Hakuna mtu hajanisikia. Narudia tena. Baba Baba wa roho zetu ana maisha pia. Maisha yetu ameyabeba. Mungu ameyabeba mikononi, ameyaweka mikononi mwake.
Ndio.
Wewe ukijaribu kuyatafuta kwa Mungu hayapo.
Amen.
Maisha marefu, kuongezeka kwa miaka viko mikononi mwa wazazi. Kuna wazazi wa kimwili, kuna wazazi wa kiroho.
Amen.
Watu wamebeba maisha yetu, watu wamebeba miaka yetu, wamebeba siku zetu. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Unaitwa nani binti? Esther. Hivi baba aliwahi kukuchapa? Alikuchapa kama mara ngapi?
Hata ni mara ngapi?
Wewe unaitwa Esther nani?
Alfred.
Alfred. Kwa hiyo bwana Alfred aliwahi kukuchapa mara nyingi. Alipokuchapa ulihama kwamba hautakuwa baba wewe, mimi naenda kwa bwana.
Hapana, hapana, sikuhama, nilikaa humo humo.
Kwa nini?
Kwa sababu ni baba.
Haleluya, pigia Yesu makofi. Haleluya! Ubarikiwe, unaweza ukaenda. Kama Esther alichapwa, lakini kwa sababu aliyemchapa ni baba, hakuhama kwa sababu baba kamchapa. Bado anaitwa Esther Alfredi, ana utambulisho ule ule. Akikemewa kidogo anaenda kanisa fulani, akikemewa kanisa lile anaenda kanisa lile, akikemewa kanisa hili anaenda kanisa lile. Watu hawana baba, watu ni machokorani, watu wa mitaani, si watu wa rohoni tena. Mambo ya mwilini yatufundishe vitu vya rohoni. Esther alichapwa, wewe ulichapwa, mimi nilichapwa. Sikuwahi kubadilisha jina kwamba hautakuwa baba tena kwa sababu ulinichapa. Sikiliza niwaambie watoto wa Bwana, Bwana Yesu asifiwe. Tunaye mzazi wa kiroho, ana majukumu ya kutulea, ana majukumu ya kutufundisha, ana majukumu ya kutuonya, ana majukumu ya kutuchapa hata kidogo. Semeni amina. Ili tuweze kunyooka, tuweze kupata heri na miaka mingi duniani. Wewe unakuta maisha tunayakosea. Kwa wazazi wa kimwili umekoroga, wa kiroho unakoroga, hueleweki ni mtoto wa nani? Tunahitaji kanisa lipone, watu wapone. Huyu ni zaidi ya mchungaji, ana upako wa kichungaji, ana upako wa kiaskofu, ni zaidi ya mchungaji, ni wazazi, ni mama, ni baba. Haleluya, haleluya, haleluya! Kwamba tukijitia chini ya roho zao tutaishi. Mungu asifiwe.
Amen.
Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Nyankole, huyo mtu anayo bado. Ni wale tu hawakuwepo ndio wananirudisha huko. Naona kuna umati wa watu nikiwaburuza leo hawaelewi. Iko wapi Biblia Kinyankole? Atusomee Ibrania. Tutaanza na Kinyankole leo. Tutasoma hiyo tu. Tutasoma hiyo tu. Ibrania 13:17. 13:17.
Nasema kwa msaada wa Bwana.
Ndio.
Muhurire, muhurire ababembezi
Hata askofu atusomee byakulema.
13:17.
Ndio.
Biblia ya Kinyankole inasomeka hivi: Muhurire
Inasomekana. Muhurire abebembezi banyu, mubobo mungireki, mborobere,
abebembezi banyu, muborobere, muborobere, ahakuba nibo barinda amagara ganyu.
akupa nibo balinda magara ganyu gambo tyamina. Hey! Kulinda magara gawe ayo galinda. Mchungaji Sofia yuko hapa kulinda. Biblia yake haya inasema olwokuba mulio olw'amaani gabo gambo amina. Noja kubawo omanye siri ezo zimanye, obimanye, ujue yajue haya. Endelea kusoma Kinyankole, endelee.
Anamalizia anasema Nk'abarikumanya ngu
Nkabali kumanya ngu
baryagabuzibwa,
balyagabuzibwa
nabo babone kukora ekyo bashemereirwe, batagwirwe kubi, batagwirwe kubi, ahabwokuba ekyo neimwe tikibagasira.
nabo babone kukola ekyo bashemereirwe, batagizireki, batagwirwe kumpi arokuba ekyo nainywe tikibagasira. Mukama Yesu asiimwe. Mukama Yesu asiimwe.
Amina.
Ebiblia negamba eti olwokuba nibo bashumba b'emyoyo yanyu. Mukama asiimwe. Mugire omuhwiro nikwe ugamba. Halo, ebyo byona nebigamba. Wazazi wa kiroho tukijitia chini yao tutaishi. Tulorwa mani gabo nibo balinda magara gaitu. Omuzaire wawe ayakuzaire, mzazi wako aliyekuzaa kimwili anakupenda, atakubariki. Hana uwezo wa kulinda dhidi ya mapepo, hana uwezo wa kulinda dhidi ya mizimu, hana uwezo wa kulinda dhidi ya mashambulizi. Mzazi wa kiroho anapiga, anapangua anga, anapangua mapepo, anapangua mizimu, anapangua mauti, anapangua uharibifu. Kwa mzazi wako wa kimwili anaweza akakubariki miaka mingi, wachawi wakakatisha. Ndio maana Biblia inasema kwamba tuwe na wa kimwili, lakini tuwe na nini? Na wa kiroho. Wa kiroho wana wajibu wao, wa kimwili wana wajibu wao. Wa kimwili watubariki, wa kiroho watubariki. Siku ya kwanza nilisema hakikisha baba yako unamfanya acheke mpaka jino la huku litoke, hata kama hataki kukubariki atoe baraka. Sema amina. Hakikisha mama yako anakubariki. Ukija madhabahuni, hakikisha moyo wa mchungaji unazungumza hata kama hataki. Unazungumza mema, unazungumza baraka, unazungumza ushindi, unazungumza neema, unazungumza kuvuka, unazungumza kuinuliwa. Hakikisha moyo wa mchungaji unawaza familia yako. Kama una familia, unawaza maisha yako. Nitakueleza jinsi ya kufanya, kwa sababu kupitia wazazi wetu wa mwili na wa roho tutaishi zaidi ya miaka Bwana aliyotupangia. Haleluya, haleluya, haleluya! Kwa sababu inasema siku zenu zipate kuongezeka. The English Bible says so that your days may be prolonged. Not may be long, no, may be prolonged. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Zirefushwe, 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 zirefushwe na zirefushwe. Huo ndio mfumo Mungu ameweka. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Maeneo mengine siwezi kupita kwa sababu ya muda. Nimepita kwingi sana. Mniruhusu niendelee mbele. Mniruhusu niendelee mbele. Mniruhusu niendelee mbele, na mbele kwingine nitafupisha kwa sababu ndio hivyo muda tumeshautumia. Kwa ajili ya wale ambao mkutaka kuwepo Ijumaa na Jumamosi. Lakini nimeona haitakuwa baraka sana. Nisogee mbele, hautanielewa. Utakuwa unaona midude midude tu inapanda. Sasa kwa kweli mwalimu leo sijamuelewa mimi. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie. Haleluya. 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 Niwapa mfano wa mtu mmoja na niwaeleza ambaye ilibidi afe kwa sababu Mungu alimpa maelekezo akawa ameyakosea ya kitumishi. Kumzika mwenyewe. Musa alizikwa na Mungu. Hakuna mtu aliyeona kaburi la Musa. Kwa kuwa yeye ni nabii, malaika alikuwa anatuma mara kwa mara na kumwambia mwezi wa 12 tarehe fulani lazima uondoke. Malaika anarudi na ujumbe ule ule ule. Ikabidi afanye nini? Aweke utaratibu. Hata mali ambazo alikuwa hajawahi kumuonyesha mke wake na watoto akawaonyesha.
Akapanza kuondoka kwake zikakaribia. Akasema hapana, mimi sifii hapa, naenda kufia kwa baba yangu wa kiroho. Namna hii naenda kufia kwa baba yangu wa kiroho. Akakaa pale, akamwambia, alipomwita, days of his son to be prolonged. Baba alisababisha siku za kuishi za mtoto wake kurefushwa. Haleluya! Haleluya! Anasema yeye, anazungumza yeye. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Kwa wazazi hawa wamewekwa kwenye mfumo na Mungu kwamba tukiwaheshimu, tukajua cha kutenda, tukajua cha kufanya, siku zetu za kuishi zitarefushwa, zitaongezwa. Kabla sijasogea mbele, nasisitiza tena, kama una shida na baba yako au mama yako aliyekuzaa, nenda uyamalize. Kama una shida na baba wa kiroho, mama wa kiroho, maliza. Kwa sababu hawa wamebeba maisha yetu ya ziada, wamebeba siku zetu za nyongeza, wamebeba miaka yetu ya nyongeza, wamebeba na baraka zetu duniani. Wewe kama ni mjanja, jaribu kukwepa utaratibu wa Mungu. Funga hata siku 40, utakufa tu. Kama ambavyo haiwezekani kufunga siku 40 ukapata mtoto bila kuoa au kuolewa. Mama, naona una katoto, ili ukapate ilibidi uolewe. Haleluya, haleluya, inabidi uolewe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jana tuliona baadhi ya mambo ya kufanya ili sasa hizi baraka na siri alizonazo baba yako uweze kuzipata, ziweze kuja kwenye maisha yako. Kwa wazazi wa mwili nilikueleza, mpelekee sukari, mnunulie kitenge. Amina, amina, amina. Kwa uwezo ulionao fanya hivyo. Yule mama akitamka neno la baraka, mwana wangu obeo ozara bana bango babe mameneja bakurugenzi, oti amina. Kama nikanywa marwa gamba oti amina. Kama nikalio mgoro gamba oti amina. Inawezekana hapa ni Waswahili tu. Ngoja niseme kwa Kiswahili. Kale kama mama kale, hata kama kana ni kuramba eti ni kuvuta. Ugoro ni kuvuta au ni kuramba? Hata kama kanaramba ugoro kanauweka hapa mpaka unaonekana hapa, unatokezea utafikiri ni jipu. Sasa mwanangu Bwana akuweke, sema amina. Mwanangu Bwana akusema amina. Na niliwatahadharisha mama yako, hata kama ni mchawi usimwombee kufa. Huyo ni mama yako. Waliokuwepo walinielewa. Nitoa na mifano mingi. Wewe okoka vizuri hata kuroga. Sasa unaroga wewe umeokoka? Aliyeokoka anarogwaga? Anarogwaga? Mpelekee sukari akutabirie maisha marefu. Mpe kitenge akutabirie maisha marefu. Akija usiku kuroga, hata kuroga atakuta umeokoka. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tujifunze kwa watoto wa Yakobo. Watoto wa nani? Yakobo alikuwa na watoto 12. Hata hivyo kuna watoto wawili aliwabariki kuliko wengine. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie. Kuna watoto wawili aliwabariki kuliko wengine. Kuna mtoto mmoja anaitwa Yusufu, alimbariki kuliko wengine. Kwa nini Yusufu alibarikiwa sana kuliko wengine? Yusufu alikuwa ni mtoto aliyezaliwa wakati baba yake akiwa mzee. Ndiye alikuwa anapika ka chakula ka asubuhi, anawaletea wazee wanakula.
Alikaa karibu na wazee wake, alikaa karibu na mzee wake kuhakikisha mzee hakosi mahitaji. Anakimbia sokoni, anaenda kuchota maji, analeta hiki, anapika kasupu, anamletea mzee, mzee anakula. Halo? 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 Hebu tufuatilie habari za Yusufu, Mwanzo 37:2 mpaka 4. Mwanzo 37 mstari wa 2 mpaka wa 4. Tuangalie maisha ya Yusufu. Kwa nini Yusufu alibarikiwa baraka nyingi na baba yake? Lazima uwe na kitu cha kufanya kwa mzazi, uwe na kitu cha kufanya kwa baba yako wa kiroho, kwa mama yako wa kiroho, ili uweze kupata baraka nyingi kuliko wenzako. Baraka haziji tu, zinatafutwa. Mwanzo 37 mstari wa 2 hadi wa 4.
Nasoma kwa msaada wa Bwana.
Ndio.
Hivi ndivyo vizazi vya Yakobo.
Ndio.
Yusufu alikuwa mwenye miaka 17.
Unasoma Mwanzo ngapi?
Mwanzo 37. Wake wa baba yake Yusufu amletea baba yake habari zao mbaya.
Sema Yusufu alimletea baba yake habari za wale vijana mbaya. Wale vijana wengine walikuwa na tabia, lakini Yusufu alikuwa na tabia njema kwa baba yake, na alikuwa anapenda kukaa nyumbani na kumletea habari mbaya za vijana kaka zake. Ndio.
Basi Israeli akampenda Yusufu kuliko wanawe wote, maana ni mwana wa uzee wake, akamfanyia kanzu ndefu. Ndugu zake wakaona ya kuwa baba yao anampenda kuliko ndugu zake wote, wakamchukia, wala hawakuweza kusema naye kwa amani.
Haleluya! Kanisani kuna watu wana vituko vya namna hii. Akiona Magdalena anapendwa na baba askofu, Magdalena anachukiwa kama baba askofu ana upendeleo. Hiyo haitakusaidia. Na wewe tafuta kupendwa na baba askofu. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu alikuwa ni mtoto wa uzee wa mzee Israeli, wa mzee Yakobo. Kwa alitunza maisha ya uzee. Kwa wale Wanyambo na Wahaya watanielewa. Yule anayekaaga karibu na mzee akamhudumia mzee, kama mzee hajaondoka, ndiye huwa anapewa urithi mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndiye huwa anaachiwa baraka, hata wasia huwa unabadilishwa. Sasa Yusufu alikuwa mjanja, yeye alikaa karibu na mzee, alimwangalia mzee, alimhudumia mzee, alihakikisha mzee yuko salama. Mzee akampenda sana nani? Kuliko wenzake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mnalipata vizuri? Nalipata vizuri? Lakini Yuda, kama Yuda kuna matukio pia alifanya yaliyofanya Yuda atabiriwe mema na baba yake. Ukisoma pale kitabu cha Mwanzo 49 mstari wa 10 unaweza ukapewa kabla ya Yuda. Tuanze utabiri aliyopewa Yusufu. Bwana Yesu asifiwe. Tumalize Yusufu twende kwa Yuda. Mwanzo 49 25 hadi 26. Huyu Yusufu aliyempendeza mzee, mzee alimtabiria nini?
Nasoma kwa msaada wa Bwana.
Soma.
Mwanzo 49:25.
Ndio.
Naam, kwa Mungu wa baba yako, atakayekusaidia, kwa mibaraka ya mbinguni, juu, mibaraka ya vilindi vilivyo chini, mibaraka ya maziwa na ya mimba.
Naam. Kwa Mungu wa baba yako atakayekusaidia kwa mibaraka ya mbinguni juu, ndio, ndio,
26. Mibaraka ya baba yako
ndio,
imepita mibaraka ya milima ya kale.
Mibaraka ya baba yako imepita mibaraka ya milima ya kale.
Vitu vinavyotamanika,
vitu vinavyotamanika
vya vilima vya milele, na vikae juu ya kichwa cha Yusufu.
ndio, Yes, sema na vikae juu ya kichwa cha Yusufu.
Juu ya utosi wa kichwa chake.
Subiri. Sema na vikae juu ya kichwa cha Yusufu.
Na vikae katika
Yusufu alifanikiwa kumsemesha baba. Baba alitoa baraka. Akasema mibaraka ya baba Inapita mibaraka ya milima ya kale. Inaonekana milima ya kale ilikuwa imebeba dhahabu, imebeba almasi, imebeba lulu, imebeba rubi, imebeba madini ya thamani. Baba ana zaidi ya hivyo.
Amen.
Dhahabu haiwezi kuongeza miaka. Dhahabu haiwezi kulinda maisha yako, haiwezi kulinda afya yako, haiwezi. Kwamba mibaraka ya baba yako inapita mibaraka ya milima ya kale. Baba akaanza kutamka baraka juu ya mtoto wake mpendwa anayeitwa Yusufu. Akamaliza akasema, vyote hivi nilivyotamka na vikae juu ya kichwa cha mwanangu Yusufu. Semeni amina. Swali, vilikaa havikukaa?
Ilikaa.
Kwa sababu baba alibariki. Kwa sababu baba alifanyaje?
Alibariki.
Alibariki. Hata ukiishia hapo umeshaona kwamba Yakobo alimbariki Yusufu na mibaraka yote akaiweka kwa kichwa cha nani? Cha Yusufu. Huwezi kufikiri utabarikiwa wakati baba, mama wa mwili, baba, mama wa kiroho wanakulaani. Utaniuliza, mbona wale wasiookoka wanafanikiwa? Wewe unajua wanafanikiwaje? Unajua? Wana Mungu wao wanayemwabudu, wanafuata taratibu zake. Mnanisikia vizuri? Mnanisikia vizuri? Wanafanikiwa nje ya mfumo wa Mungu, lakini siku za kuishi zikiisha wataondoka kama hawana baraka za wazazi wao, hazitaongezwa. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie. Haleluya. Haleluya. Lakini kuna mwingine anaitwa Yuda. Baba mzee alitabiri. Yuda alikuwa na matendo mema. Wakati wameenda Misri, Yusufu akiwa Misri kule, Yuda hakuwa tayari kuona ndugu yake anapotea. Yuda ndiye aliyetoa ushauri kwamba Yusufu asiuawe, auzwe. Yuda ndiye aliyefanya mpango kuja kumtoa Yusufu kwenye shimo. Bwana Yesu asifiwe. Yuda ndiye aliyetoa ushauri Yusufu asiuawe. Baba habariki tu, baba anabariki mtu aliyefanya kitu cha ziada, kitu cha baraka. Mungu atafuata utaratibu huo. Angalia kitabu cha Mwanzo 49:8 hadi 10, Yuda aliyobarikiwa. Tujiulize, alikuwa au hayajawa?
Nasoma kwa msaada wa Bwana.
Ndio.
Yuda, ndugu zako watakusifu,
Ehe. Yuda, ndugu zako watakusifu,
mkono wako utakuwa shingoni mwa adui zako,
mkono wako utakuwa shingoni mwa adui zako,
wana wa baba yako watakuinamia.
wana wa baba yako watakuinamia.
Mstari wa 9.
Ndio.
Yuda ni mwana simba kutoka katika mawindo,
Yuda ni mwana simba kutoka katika mawindo.
mwanangu umepanda.
Mwanangu umepanda.
Aliinama akajilaza kama simba na kama simba mke, ni nani atakaye mwamsha?
Yes. Ndio. Twende.
10. Fimbo ya enzi haitaondoka katika Yuda, wala mfanya sheria kati ya miguu yake, hata atakapokuja yeye mwenye milki, ambaye mataifa watamtii.
Ndio. Ndio. Semeni amina. Leo Yesu kuzaliwa kwa kabila la Yuda ni baraka za baba.
Amen.
Ndio maana Yesu hakuzaliwa kwa kabila la Simeoni.
Amen.
Amina.
Amen.
Amezaliwa kwa kabila la Yuda kwa sababu mzee alitoa baraka. Aliyetamka hayo ni mzee, ni baba yao. Alisema Yuda, fimbo ya utawala, fimbo ya ufalme, fimbo ya enzi haitakoma kwenye ukoo wako mpaka atakapokuja yule ambaye mataifa watamuinamia, naye ni Yesu wa kabila la Yuda.
Amen. Amen.
Usije ukadharau kile baba atatamka kwa maisha yako.
Leta baba sasa, imeshafundisha baba wa kiroho. Baba wa kiroho akitamka pokea. Baba wa kiroho akielekeza fanya. Jana nilizungumza. Haleluya! Kwa sababu yatatokea, yatatukia, hayatasita mahali, yatakuja. Baba yako wa kimwili uende naye vizuri, baba yako wa kiroho uende naye vizuri. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mpendeze baba, mpendeze mama. Tenda kile ambacho moyo wake utapendezwa na moyo wake utasema. Sema amina. Wakati nakimbia kimbia nimalize sasa, twende kwenye Mwanzo sura ya 27 mstari wa kwanza mpaka wa 4.
27 Mwanzo
1 hadi 4.
1 hadi 4. Ikawa Isaka alipokuwa mzee na macho yake yamepofuka asione, akamwita Esau mwanawe mkubwa,
Ikawa Isaka alipokuwa mzee na macho yake yamepofuka asione, akamwita Esau mwanaye mzaliwa wa kwanza, akamwambia, mwanangu.
akamwambia, mwanangu. Naye akamwitikia,
Na Esau akaitika, niko hapa baba.
mimi hapa. Akasema, tazama, sasa mimi nimekuwa mzee, wala sijui siku ya kufa kwangu.
Baba akasema, tazama, sasa mimi nimekuwa mzee, wala sijui siku ya kufa kwangu.
Basi nakuomba, chukua mata yako, podo lako na upinde wako, ukaende nyikani, uniwindie mawindo, ukanifanyie chakula kitamu namna ile upendayo, ukaniletee ili nile, na roho yangu ikubariki.
Basi nakuomba, chukua mata yako na podo lako na upinde wako, uende nyikani, uniwindie mawindo, unifanyie chakula kitamu namna ile niipendayo, uniletee nile, na roho yangu ikubariki. Sema amina. Hey, ubarikiwe, unaweza kukaa. Asa mwanangu, roho huwa haitoi baraka namna hii. Roho mpaka ifurahishwe, roho mpaka iguswe. Wewe ni mzaliwa wangu wa kwanza, nataka nikuachie baraka, baraka ambazo hakuna atakaye kunyang'anya. Lakini roho isipofurahi, roho isiporuhusu, hata nikitamka kwa midomo hayatakupata. Iguse roho yangu, nenda utafute mawindo, nitengenezee chakula kile roho yangu ipendacho. Roho ikila ikafurahi, ikaruhusu, mibaraka itakupata. Haleluya! Kuna watu hawajanisikia. Lazima uifurahishe roho ya baba yako wa kiroho. Hii roho ndio ibariki, sio mdomo, sio maneno. Roho ibariki, roho izungumze, roho iseme. Hakikisha roho ya baba yako aliyekuzaa wa mwili, roho ya mama yako inatamka, inazungumza, inanena na sio mdomo. Bwana Yesu asifiwe. Mama akasikia. Mama
Akasikia.
na mama alimpenda Yakobo, akampa mbinu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yakobo kweli akaifurahisha roho ya baba kabla ya Esau.
Esau.
Kabla ya nani?
Esau.
Katika kuifurahisha roho ya baba, uwe wa kwanza wewe.
Amen.
Uwe wa kwanza wewe. Roho ikifurahi itabariki. Baraka zitahama, zitatoka kwa Esau, zitakuja kwako. Unaweza kuhamisha baraka, unaweza kuleta baraka, unaweza kufuta baraka. Baada ya Yakobo kutengeneza kitu ambacho kilifurahisha roho ya baba, baba alijikuta roho imebariki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii Yakobo ndo aliitwa Israeli. Yakobo ndo kataifa kale ka Israeli. Taifa la Israeli ukilisikia lina intelijensia namba 1 kuliko mataifa yote duniani, linazidi mpaka Marekani kwa intelijensia. Ni taifa dogo, mkoa wa Kagera ni mkubwa kuliko taifa la Israeli. Ni taifa tishio Mashariki ya Kati, ni taifa ogopwa, taifa lenye teknolojia kubwa. Kwa nini? Kwa sababu limezaliwa na mtu mmoja aliyebarikiwa na baba yake, naye si mwingine ni Yakobo, aliyefurahisha moyo, aliyefurahisha roho ya baba yake.
Sijui kama kuna watu wananielewa na watu wananiangalia. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Mimi huwa napenda kuhubiri nazunguka. Ila sasa unajua kuna kamera hapa, nikizunguka nitamsumbua mshika kamera. Mungu na asifiwe. Mungu na asifiwe. Nitamsumbua, atageuza, ataelekeza huku, atafanya hivi, itakuwa tabu. Israeli alipata baraka kutoka kwa baba. Unayoisikia ipo leo, teknolojia ya ajabu. Sijui kama umefuatia hata vita inayoendelea leo. Wana akili kuliko kawaida. Anayewaonyesha piga mahali fulani ni Mwisraeli. Wao wanaleta intelijensia, Marekani anapiga. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka kiongozi wa jeshi wa juu la Irani alikuwa ni Mossad. Alikuwa ni Mossad wale Mossad wale, ile intelijensia ya Israeli. Mpaka ishapenyeza viongozi wa jeshi wakubwa ndani ya jeshi la Irani wako wa Israeli. Baraka kutoka kwa baba. Baraka kutoka kwa baba. Miaka mingi iliyopita baraka ya baba haijawahi kufutika, bado ipo, inakipata kizazi cha leo, bado kina intelijensia, bado kina akili, bado kinatawala, bado kinamiliki. Unataka kumiliki? Unataka kutawala? Unataka kuwa tishio? Uguse moyo wa baba, gusa roho ya baba, gusa roho ya mzazi. Haleluya. Nilizungumza jana kwamba ninaposema baba nimesema na mama, kwa sababu ni mwili huu wanafanya huduma hii. Hakikisha baba yako roho yake inafurahi, roho ya mama yako inafurahi, au wa kimwili au wa kiroho. Usimdharau, muheshimu, mpende. Jana tuliona, fanya kitu kitakachogusa roho yake. Wewe binafsi, hata usisubiri vikundi, usisubiri uhamasishwaji ndani ya kanisa. Waza, nifanye nini kwa baba au kwa mama, niguse moyo wake. Atakapobariki anibariki mimi kabla ya wengine. Atakapo. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Tukipata watu wa namna hiyo, na kuambia kazini utapandishwa vyeo tu, watake. Utapanda madaraja kwa wakati, watake. Utauza, watake. Kioski kitakuwa kitaongezeka, watake. Waroge. Kwa sababu kuna neno la baba. Kwa sababu kuna neno la baba. Kwa sababu kuna neno la mzazi. Na sisi unajua mzazi wetu wa kiroho anashughulika sana na mambo ambayo yanatupinga, ya kichawi, ya kiganga, mikosi na balaa, anafuta vyote, uharibifu wote, anafuta vyote, anaongezea kwa baba wa kimwili. Tunapenya, tunainuka, tunaendelea. Natamani siku moja nikute umefanikiwa kwa kujua siri hii. Natamani kuona siku zako za kuishi zinaongezeka kwa kuijua siri hii. Natamani kuona kila mmoja wetu hapa anaishi miaka mingi kwa kujua siri hii. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Viongozi, hizi ni siri. Wasaidieni watu kuzijua. Wasaidieni watu kuzitenda. Mimi nimefundisha, sitarudi hapa kuzisimamia. Wakumbusheni watu. Mnawataka watu waishi miaka mingi ongezeka.